Na kufuatia ripoti iliyotolewa tarehe 4 Februari mwaka huu na kamati iliyoundwa na Rais kuhusu maslahi ya wahudumu wa afya ya umma nchini, chama cha maafisa wa afya wa umma kimesikitishwa na ripoti hiyo na kubaini kwamba ripoti hiyo ina ubaguzi mkubwa. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa maafisa wa afya ya umma Mohamed Duba, ripoti iliyotolewa inapotosha umma. Duba anasema kuwa mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth alikuwa kwa kamati hilo, na kulingana na uchunguzi wao, baadhi ya taarifa alizowasilisha sio sahihi, ikiwemo vita kati ya makatibu wawili katika wizara ya afya. Duba amemtaka rais kuingilia kati na kutatua swala hilo ili kurejesha uadilifu, ushirikishwaji na uwajibikaji katika sekta ya afya.
The technical shortfalls found by the task force were due to inefficiency of the Director General of Health as the technical advisor of the ministry. The alleged conflict between the two principal secretaries, which was in any case not part of the terms of reference for the task force, was given a lot of emphasis as a diversionary to blindfold technical failures by the Director General.
Report that came out did not capture what actually is happening and is ailing the Ministry of Health. We are also asking that the DG should respect the two arms of service delivery at the Ministry of Health. We have the curative arm and we have the public health arm. And when you have to deal with this health in totality, it has to encompasses, it has to include the two. So alleviating or alienating or relieving one from their duty and taking it upon yourself as one cadre to be the one who is giving the report is wrong.
We urge His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, to urgently intervene and take appropriate action to restore fairness, inclusivity, and accountability in the health sector.
Na wanafunzi